Bila shaka umesha subscribe na bila shaka utaenda kushare na bila shaka utaenda kulike. Leo tunaangalia wahusika na wasifu wao katika kitabu cha Takadini. Tunapozungumzia wahusika, maana yake tunazungumzia ni sehemu ya fani. Wahusika. Mhusika wa kwanza ni Takadini. Ni mtoto wa kwanza wa Sekai. Ni mlemavu wa ngozi na mguu. Ni mhanga wa mila na desturi zinazowabagua walemavu. Anapata mtoto asiye mlemavu. Sekai ni mke wa kwanza wa mzee Makwati. Ni mama yake Takadini. Ni mwanamapinduzi, ni mfano wa kuigwa na jamii. Mwingine mhusika wa tatu ni Makwati. Makwati ni baba yake Takadini. Kwanza ni mwoga, pia ni mkali sana, ni mtu anayeshikilia mila kandamizi za zamani. Mhusika mwingine wa nne ni Chivero. Chivero ni mganga wa kienyeji, ni mshauri mkuu wa Mtemi Masasa na ni mtu mmojawapo aliyewapokea Sekai na Takadini. Na mhusika mwingine wa tano ni Mtemi Masasa. Mtemi Masasa ana hekima, ana wake wengi na ni shujaa, na hivyo ni mfano wa kuigwa. Shingai ni mke wa Takadini, ana msimamo na mwanamapinduzi. Wahusika wengine ni Darai, Rambizai, Manyambombe, Mukaru, Chumbiri na Makaule. Okay, tukutane wakati mwingine na saa nyingine kwenye uchambuzi wa kazi za fasihi. Usikose kusubscribe channel hii ya Jifunze Leo. Asante.